Mungu atubariki sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kuiona siku ya leo. Si kwa nguvu za mwanadamu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla ya yote, naomba tumwombe Mungu ili tuweze kuingia katika somo letu la leo. Tutafanya kipindi kwa sababu tumejaliwa nafasi na muda kama huu. Tuombe. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Umefanya mengi kwa ajili yetu Baba, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe. Baba, tunakuja mbele zako kama jinsi tulivyo. Hatuna chochote tulichokifanya ili tuwe jinsi tulivyo. Neema yako na upendo wako, upendo wa kiungu. Baba, tusamee maovu yetu. Sisi ni wakosaji kila wakati. Tunakuja mbele zako Baba tukiamini damu yako ina nguvu. Ituoshe ili tuwe safi, tuweze kufika viwango vya juu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunaomba tukiamini Baba, neno lako utawafikishia wale uliowalenga. Katika jina lako Yesu Kristo wataweza kubadilika. Amen. Haleluya. Somo letu leo tunaenda kuzungumzia upendo kati ya ndugu, upendo kati ya jirani na jirani mwingine, na upendo kwa ujumla kati ya watu wote hata wasiojuana. Mungu awe pamoja nasi wapendwa. Katika ulimwengu huu wa leo kuna mambo tunayoyashuhudia kila kukicha yanatufanya watu wengine kuwa waoga, kuona kwamba watu wamebadilika mpaka kiasi kwamba watu hawaoneani huruma. Watu wamekuwa wanaangalia maslahi yao tu. Watu wanakuwa watu ambao wanajali cha kwake tu. Watu wamekuwa wabinafsi. Watu wamekuwa wakosa adabu. Watu wamekuwa wenye kujivuna. Watu wamekuwa na tabia fulani ambazo hazina upendo ndani yake. Upendo umetoweka. Ndio maana leo Mungu wetu ametujalia tena kwa mara nyingine tuweze kuzungumza na wewe mpendwa, kwa sababu Mungu kile anachokiona kwamba hakiko sawa katikati ya taifa lake, watuma watu kwa jina lake yeye Mungu na kuweza kufikisha ujumbe. Na ikiwa toba inahitajika, toba inafanyika na watu wanaponywa. Mungu awabariki sana. Mungu wetu mbinguni alipo anaona kila jambo tunalolifanya hapa duniani. Na roho tuliye naye, tuliyempokea, ni roho wa Mungu ambaye ametuunganisha moja kwa moja na Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Huwezi kumpendeza Mungu kwa namna ya mwili. Mwili una mahitaji yake ambayo yako tofauti na mapenzi ya Mungu. Mwili unataka ufanye ukahaba. Mwili unalia njaa. Mwili unachoka. Mwili una hasira. Hayo yote ni matendo ya mwili. Lakini Matunda ya Roho au matendo ya Roho yako dhahiri. Ndio maana Mungu ametuambia na kutufunulia kwamba tusienende katika matendo ya mwili, bali tuenende katika matendo ya Roho, kwa sababu matunda ya Roho yana faida katika kile tulichokuwa ndani yake. Mungu awabariki sana. Naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka pale Roho atakapotuongoza. Leo tunazungumzia upendo. Neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu linasema kwa namna nyingine ni kwamba unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa una akili nyingi sana, unaweza ukawa ulisoma sana, unaweza ukawa ni mpole sana, lakini ndugu yangu, kama una upendo ni sawa sawa na bure. Ndio maana Mungu ameweka sana kipaumbele neno linaloitwa upendo, kwa sababu utakwenda kuona tabia za upendo, utakwenda kuona ni yupi mtu ambaye ana upendo, anaishi vipi, hapi ndiyo mahonjo yake. Maana aliye na upendo anaonekana katika yale anayoyatenda. Mungu awabariki sana. Mstari wa pili unasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Haleluya. Neno la Mungu linasema tutahesabiwa haki kwa imani. Lakini hata uwe na imani kiasi gani, hata uwe unatabiri kiasi gani, hata uwe na kiwango gani cha imani, usipokuwa na upendo, ndugu yangu, wewe si kitu. Mistari hii tunaisoma ili niweze kukuonyesha jinsi upendo ulivyo na nguvu. Upendo una nguvu kuliko mambo unayofikiria. Mungu akubariki sana. Mstari wa tatu unasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Neno la Mungu limeenda mbali sana. Linasema hata nikitoa mali zangu zote, hata ukitoa mali zako zote kwa maskini ukiwagawia. Maana wengi tunaamini kwamba unapotoa mali zako kuwapa watu wengine, au ukitoa kile ulicho nacho unampa mtu mwingine, ndiyo unafanya matendo mazuri, unafanya kitu chema sana mbele za Mungu. Lakini unaambiwa kwamba unaweza ukafanya mambo haya, au ujitoe mwili wako wewe ukajitupa kwenye moto, kama una upendo si kitu wewe. Haleluya. Upendo una kilindi kikubwa sana. Upendo haufananishwi. Upendo ni wa ajabu sana. Tunasoma mstari wa 4, neno la Mungu linasema upendo huvumilia. Hizi ni tabia sasa za upendo. Upendo huvumilia, Upendo ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Tuishie kwanza hapo. Neno la Mungu linasema unaweza ukawa tajiri, unaweza ukagawa mali zako zote kuwapa maskini, hata wewe mwenyewe ukajiua mwenyewe, hata ukinywa sumu, kama una upendo si kitu wewe. Kwa sababu tunavyojua ama ukweli ulivyo, kwa sababu neno la Mungu linasema neno lako ndiyo kweli. Haleluya! Ukisoma Yohana 17 mstari wa 17, kama sijakosea, neno la Mungu linasema neno lako ndiyo kweli. Na kwa sababu neno la Mungu ndiyo kweli, ina maana kila anachokiongea Mungu, kila anachokitoa Mungu ni kweli. Sasa katika namna ya upendo tunaozungumza leo, tunaona kwamba upendo una kilindi kikubwa sana. Upendo una tabia fulani ambayo huwezi kuiona katika kila unachokifikiria. Maana neno la Mungu linasema upendo huvumilia. Mtu mwenye upendo lazima awe mvumilivu. Haleluya! Uvumilivu namna gani? Mtu mwenye upendo lazima awe mvumilivu katika hali yote anayopitia. Inawezekana unapitia katika magonjwa. Inawezekana uelewani na familia yako. Inawezekana ndoa yako haina amani. Inawezekana upo chini sana kiuchumi. Inawezekana una mambo mbalimbali ambayo yanakusumbua. Kwa sababu umeanguka chini kiuchumi, huwezi kusema kwamba naenda kuiba au nianzishe maisha fulani ambayo ni ya utapeli, kwa sababu naona maisha yamenishinda. Mtoto wa Mungu lazima awe mvumilivu, kwa sababu tayari amepokea upendo ndani yake, na ule upendo unadhihirisha ile tabia. Mungu akubariki sana wewe unayenisikia. Upendo huvumilia. Mtu mwenye upendo hawezi kuomba kitu leo leo na anahitaji kupata leo leo, kwa sababu Mungu hapangiwi. Mungu unaweza ukamuomba na akafanya leo leo, hashindwi kufanya hivyo. Lakini kuna vitu anataka kuone wewe unayemuomba una imani na yeye. Haleluya. Umeambiwa hata ukiwa na imani ya kuondoa, kuhamisha bahari, lakini kama una upendo si kitu wewe. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tabia za upendo ni kuwa na uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Upendo ufadhili. Upendo una fadhila. Upendo una fadhila. Upendo una shukurani ndani yake. Upendo hufanya matendo mema ndani yake. Haleluya. Upendo huwasimamia watu hata kama hawana sifa zozote. Haleluya. Upendo hausudu. Upendo hauna kona kona katika maneno. Upendo ikiwa ndiyo ni ndiyo. Upendo ikiwa hapana ni hapana. Haleluya. Upendo hautakabari. Upendo hauna nia mbili. Upendo hauna nia mbili ndani yake. Upendo unaonekana, unadhihirika katika matendo. Upendo haujivuni. Upendo hauna majivuno. Ndugu yangu mpendo, Upendo hauna majivuno. Kuna watu walipokuwa maskini walikuwa watu ambao ni wapole sana. Walipokuwa maskini walikuwa ni watu wanyenyekevu sana, wakimwomba Mungu kwa bidii, wakienda kanisani kwa bidii. Lakini tu ilivyofika siku yao, Mungu akawabariki na kanisa na sijui maombi, wameacha kwa sababu ya mali walizobarikiwa. Haleluya! Utawaona hawa watu hawawezi kuwathamini watu wengine kwa sababu wanaona wao wamepanda viwango au wamekuwa viwango vya juu. Wanaona watu wengine kama majani tu, wanaona watu wengine kama vidudu, lakini wao wanajiona wako juu kwa sababu wamefanikiwa. Haya ni mambo ambayo hatuwezi kuyakuta kwa watu ambao wana upendo na watu ambao wameokolewa. Lazima tudhihirishe upendo ndani yetu, kwa sababu Bwana Yesu alidhihirisha upendo. Alikubali kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Upendo usiofananishwa, upendo wa kipekee, upendo wa ajabu sana. Neno la Mungu linasema alitoa uhai wake ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Haleluya! Mungu ni mkuu ambaye alidhihirisha upendo wake kwetu sisi ambao hatukustahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii badilika, utabatilika. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, Mungu anatupenda sana. Ndiyo maana kila mara linapokuja swala la taifa lake, kuna mahali wamejivuruga, lazima atume wajumbe kwa ajili ya kuwakumbusha. Najua kwamba Mungu anawapenda sana, Mungu anatupenda sana. Maana Mungu angesema afumbe macho ili amuhesabie mwanadamu kila anachokifanya, hakuna ambaye angeokolewa. Haleluya! Maana tumeokolewa sisi, hatukustahili. Tumeokolewa kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anataka tujiandae ama tujitahidi kudhihirisha huo upendo kati ya ndugu, jirani yako, mtu baki. Unadhihirisha upendo, upendo wa kweli, sio upendo wa kinafiki. Mungu awabariki sana. Naomba tusome neno la Mungu. Naomba tusome neno la Mungu katika Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4, Sura ya 4 mstari wa 7 hadi 8. Mungu atubariki sana. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Ndugu zangu wapendwa, chuki, ubinafsi ndani yetu hauna umuhimu, hauna maana yoyote, maana hayo mambo yanatufanya turudi nyuma katika maisha ya kiroho. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu alafu unasema unamchukia mtu. Huwezi kuwa mwana au binti ya Mungu ambaye una kiburi dhidi ya watu wengine. Huwezi kuwa mwana wa Mungu ama binti ya Mungu usiyeshukuru. Maana mtu mwenye upendo lazima awe na shukurani pia ndani yake. Lakini kama una upendo, huwezi kuelewa maana ya shukurani. Hata Mungu mwenyewe anapenda watu wanaoshukuru, kwa sababu iko nguvu nyuma ya kushukuru. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu linasema tupendane sisi kwa sisi. Tupendane sisi kwa sisi. Haijalishi kwamba huyu unaingia naye kanisa moja. Haijalishi kwamba huyu hatujuani. Maana matendo unayomfanyia mtu ambaye usiyemjua yatadhihirisha upendo wako kwake. Haleluya. Maana tukiwasaidia tu wale tunaowajua, tutakuwa hatujadhihirisha upendo wa Mungu. Tunatakiwa kuonyesha upendo kwa watu wote. Haleluya. Tuonyeshe ukarimu kwa watu wote. Haleluya. Tuishi na watu kwa amani watu wote. Haleluya. Na Mungu atatuonekania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatakiwa kupenda kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo. Mungu mwenyewe ni nani? Ni pendo. Kwa hiyo yule anayependa amezaliwa na Mungu. Lakini yule asiyependa hajawahi kumjua bado. Unangoja nini ndugu yangu mpendwa? Unangoja nini dada yangu mpendwa? Wewe ni ndugu, wewe ni dada, lakini bado una majivuno. Wewe bado unakosa shukurani. Wewe bado una kiburi. Wewe bado unakosa adabu. Wewe bado una lugha za kiuniuni tu ndani yako. Haudhirishi maisha ya kiungu ndani yako. Haudhirishi upendo tunaozungumzia leo. Mungu atubariki. Dhihirisha upendo. Dhihirisha upendo mpendwa, ili uweze kubarikiwa na Mungu. Kudhihirisha upendo ni kuishi upendo. Tenda matendo ya upendo ili Mungu aweze kukubariki. Naomba tuendelee. Naomba tusome Mathayo sura 5 mstari wa 44 hadi 45. Neno la Mungu linasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Haleluya. Huonyeshea mvua wenye haki na wasiokuwa haki. Kuna watu ambao wana tabia fulani ya kuwahukumu watu. Unajua, ndio unaweza ukamhukumu mtu, na inawezekana una madai yako yakawa ni kweli, lakini hakuna ambaye ana uwezo wa kumhukumu mtu mwingine, kwa sababu hukumu ni ya Mungu peke yake, maana hukumu yake ndiyo ya haki.
Inawezekana unamhukumu mtu lakini unakosea kwa sababu hujui ukweli kumhusu yeye. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuhukumu kile tunachokiona kwa macho, maana tuna ya kwetu ambayo yametushinda, lakini tunayazungumzia ya watu wengine. Hiyo ni hali ya kukosa upendo. Ukipewa habari za watu wengine unakuwa haraka sana kuziongelea, unaziedit. Kuna namna wanasema kuedit, unaongeza vitu, lakini za kwako zinakushinda. Mpendwa, chunguza maisha yako ili Mungu aweze kukubariki. Inawezekana umekwama, lakini hujui sababu za kukwama. Kuna vitu vinakukwamisha katika maisha ya kiroho, huwezi kuendelea. Lakini baada ya kuzijua siri, utafunguliwa katika vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakufungua. Kumpenda adui sio rahisi. Ni lazima uwe na upendo huo huo tunaozungumza. Maana upendo wa kweli hauwezi kuchukia. Upendo wa kweli hauwezi kusudu. Upendo wa kweli hautakabari. Upendo wa kweli hauna majivuno, hautafuti faida yake. Kuna watu hata katika urafiki ni watu ambao wanatafuta faida zao wenyewe. Ikitokea kwamba yeye anatakiwa ajitoe sadaka kwa ajili yako, anakuacha, urafiki unaisha. Hivyo ndivyo tulivyo. Kwa hiyo huo sio upendo tunaozungumzia. Tunasema upendo wa kweli wa kuwapenda maadui. Unafikiri kama una upendo wa kweli utaweza kumpenda adui yako? Si rahisi. Kumpenda adui sio rahisi, na kuambia mpendo, inatakiwa uwe na upendo tunaozungumzia leo, upendo original, upendo wa kweli, upendo wa kiungu, upendo wa kiuhalisia. Haleluya! Najua tuna maadui wengi tunaowajua na tusiowajua, lakini yule adui yako usipomuonyesha upendo, usipomlipa mema kwa yale mabaya aliyokutenda, utakuwa huna upendo. Unatakiwa yani ulipe yale mabaya uliyofanyiwa, uyalipe na wema, sio mabaya kwa mabaya. Yaani wewe unamfanyia mema yule aliyekufanyia wema. Hapana hivyo. Fanyia aliyekufanyia wema, mtendee wema, na adui yako jitahidi umtendee pia wema, kwa sababu wema wako utamuhubiri katika moyo wake. Unajua Mungu anaingia hadi ndani ya moyo na kuzungumza na watu katika hali ya utaratibu, katika hali ya upendo. Anamwambia mtu, ulichomtenda mtu fulani ulikosea, hata kama alikuwa akikataa, lakini Mungu atazungumza naye kwa hali ya upendo, kwa unyenyekevu. Na iko siku utaona mtu huyo anakuja na kuambia nisamee. Hujamuita, sorry, hujamlazimisha, lakini mwenyewe anakuja kwa sababu Mungu ameingilia kati. Kwa sababu tusifanye kazi ambayo Mungu angeifanya. Mungu hawezi kufanya ikiwa wewe unataka kufanya. Wewe unasema sana alafu unataka Mungu akusemee. Ha? Unaongea ongea ongea alafu unataka Mungu akuongelee. Hiyo haiko. Ukitaka Mungu aongee, wewe nyamaza. Mungu ataongea kwa nafasi yako. Ukitaka upiganiwe na Mungu, wewe wacha kupigana. Acha watu wakupige wewe, wakushambulie, lakini Mungu yupo ambaye atakupigania. Haleluya. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu linasema, haleluya, 13:34 35 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hatuwezi kumpendezea Mungu, hatuwezi kuwa wanafunzi wa Yesu ikiwa hatuna upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana. Ukiukaribisha upendo ndani yako, hata hasira ulio nayo, ukisema kwamba mimi hasira huwa inanishika, halafu unashindwa kujikontrol, hiyo hasira itapungua mpendwa. Ukipokea upendo ndani yako, hata roho mbaya ulio nayo, yaani nataka nikumaanishie kwamba upendo utaondoa vitu vingi vichafu ndani yako. Upendo utakutoa hapa ulipo na kupanda viwango vya juu. Haleluya! Kwa hiyo katika mambo yote ambayo ungeweza kuyakaribisha ndani yako, jambo la kwanza naomba ukaribishe upendo, ndugu yangu, kwa sababu utakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Pokea upendo katika jina la Yesu. Fungua moyo wako, ruhusu upendo uingie ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mpendwa. Share ujumbe huu, usikose kushare na wengine, kwa sababu kwa kazi unayoifanya utabarikiwa. Tutakutana ikiwa ni majaliwa katika wiki ijalo. Mungu awe pamoja nasi. Amen.